Beki la kumwaga maji lapewa ofa nono la saini Yanga. Menejimenti ya beki wa kushoto wa Yanga raia DR Congo Joyce Lomalisa imefikia makubaliano mazuri ya kuongeza mkataba mwingine wa mwaka mmoja kuendelea kubakia hapo kwa msimu mwingine mmoja na nusu katika timu hiyo. Lomalisa ambaye anasifika kwa kupiga krosi safi kumwaga maji alibakiza miezi 6 katika mkataba wake ambao ulikuwa unatarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Beki huyo amerejea uwanjani hivi karibuni katika Kombe la Mapinduzi akitokea katika majeraha ya enka aliyopata katika mchezo wa makundi wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly ya nchini Misri. Mmoja wa mabosi wa Yanga kutoka ndani ya kamati ya mashindano ya timu hiyo amesema kuwa beki huyo ameongezewa mkataba wa mwaka mmoja wenye ofa kubwa uliomshawishi kubakia hapo. Bosi huyo aliongeza kuwa beki huyo amekubali kusaini baada ya kumboreshea baadhi ya mahitaji yake aliyoyahitaji ikiwemo mshahara na dau la usajili alilolihitaji kwa viongozi hao kabla ya kusaini mbele ya meneja wake anayemsimamia. Aliongeza kuwa uwezo wa uzoefu wa kucheza Ligi ya Mabingwa Afrika na Ligi Kuu Bara ndio umemshawishi kocha mkuu wa timu hiyo Mwargentina Miguel Gamondi kumpendekeza kumbakiza Yanga. Juzi kabla dirisha kufungwa, viongozi wetu wa Yanga na meneja Lomalisa tulikutana na kumpa ofa yetu na yeye kutupa yake na kufanya mazungumzo ya kumwongezea mkataba mwingine. Makubaliano haya yalifikia sehemu nzuri na kufikia makubaliano mazuri ya kumwongezea mkataba mnono ambao yeye mwenyewe mchezaji na meneja wake wameridhika na kusaini. Ni mkataba wa mwaka mmoja pekee aliosaini, hivyo atakuwa na mwaka mmoja na nusu wa kubakia Yanga kwani alibakiza miezi 6, alisema bosi huyo. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said juzi alizungumza hilo kwa kusema kuwa tunatengeneza timu itakayokuwa bora na tishio katika ukanda huu wa Afrika, hivyo hatutamwachia mchezaji yeyote aliyekuwepo katika mpango wa kocha wetu.